Cha Yesu mwana wa Mungu kiliwashangaza wengi. Yesu alipokufa, dunia yote ilibadilika. Kifo cha Yesu mwana wa Mungu kiliwashangaza wengi. Yesu alipokufa, dunia yote ilibadilika. Tangu saa sita,
Tangu saa sita palikuwa na giza juu ya nchi yote.
Giza
Giza lilitanda juu ya nchi yote hata saa tisa.
Naye Yesu akisha kupata sauti yake tena kwa nguvu akaitoa roho yake. Naye Yesu akisha kupata sauti yake tena kwa nguvu akaitoa roho yake.
Pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili toka juu hata chini, ikatetemeka, miamba Pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili toka juu hata chini, ikatetemeka, miamba ikapasuka.
na nchi pazia vipande viwili nchi yote
Makaburi yakafunuka, ikainuka miili
ya watakatifu waliolala.
Akina walinzi wa Yesu waliogopa wakasema,
Hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Makaburi yakafunuka, ikainuka miili
ya watakatifu waliolala.
Akina walinzi wa Yesu waliogopa wakasema,
Hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Hata siku ya pili baada ya maandalio, wakuu wa makuhani wakamwambia Pilato, yule mjanja alisema baada ya siku tatu atafufuka, basi amuru kaburi lilindwe salama. Ilipofika siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene walikwenda kulitazama kaburi. Hata siku ya pili baada ya maandalio, wakuu wa makuhani wakamwambia Pilato, yule mjanja alisema baada ya siku tatu atafufuka, basi amuru kaburi lilindwe salama. Ilipofika siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene walikwenda kulitazama kaburi.
Palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe. Palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe, akalikalia.
Sura yake ilikuwa kama umeme, mavazi yake meupe kama
Ushindi wa milele, hakuna wa kushindana na Yesu Mwokozi. Yeye pekee alishinda, alishinda dhambi. Shangilia, shangilia, ushindi wa milele, hakuna wa kushindana na Yesu Mwokozi. Yeye pekee alishinda, alishinda dhambi. Magonjwa yanaponywa kwa jina